Kwetu.
Huyu ni kijana Amos Gabriel Amos, kijana mwenye umri wa miaka 16 sasa. Anaonyesha tabasamu jipya kabisa na hapa anajiandaa kurudi shuleni baada ya miaka miwili akiwa ndani akiendelea na matibabu.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Nashukuru sana kwa kuja na nashukuru tena tumeweza kuonana kwa wakati mwingine tena. Na pia nawashukuru kwamba kwa sasa hivi naendelea vizuri. Nimeweza kupata, ila nilipata matatizo kidogo, niliweza kuvunjika mguu wangu wakati nafanya mazoezi kwenye gym. Ila kwa sasa naendelea vizuri na inanibidi nirudi shuleni, maana kukaa tu haitoweza kusaidia, na kweli nilikuwa natamani nirudi sana shuleni, na hivyo leo ndo inabidi nirudi shule. Nilivunjika mguu, alikuwa ananyosha, nilikuwa nimelala kwanza, wakati naamka sasa miguu ilikuwa imekaza sana, yani spasm ilikuwa kubwa. Kwa hiyo nilipokuwa na nani, nikasema kaka aninyoshe, kakaangu mmoja mtoto baba mkubwa aninyoshe kwenye mguu. Sasa alipokuwa ananyosha, kanyosha mara ya kwanza vizuri, mara ya pili, sasa mara tatu amenyeka vizuri aninyoshe. Kwa bahati mbaya mguu ukapachuka kwenye fima, ndo wakaniwaisha hospitali, nikaenda direct Muhimbili. Muhimbili kule nikafika nikapata matibabu, ila wakanifunga kwanza jiwe kwenye mguu ili kunyosha, kurudishia mfupa ulipokuwa mahali yake. Nikakaa kama wiki, ndo wakaja wakanifanyia operation ya mguu. Kwa kweli namshukuru Mungu maana naendelea vizuri, sina tatizo lolote kwa sasa, ila tu nilikuwa ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinahitajika kwenda shule ndo nimeshanunua, na bado kuna vitu vingine mahitaji yanazidi kuongezeka kwangu, na maana bado nina vidonda bed sores, kwa hiyo vinatakiwa vihudumiwe vidonda hivyo nikienda shule. Kwa hiyo nitakuwa na changamoto nyingi, bado msaada nahitaji msaada. Mheshimiwa Tulia ndo amenisaidia mpaka sasa hivi nataka nirudi shule. Yeye ndo ameweza kutoa kiasi kidogo cha pesa ili kununua mahitaji ambayo yanahitajika kwenda shule.
Hata hivyo, Amos hakuacha kumshukuru Naibu Spika Dr. Tulia Ackson kwa namna kipekee alivyomshika mkono.
Na pia nataka nimshukuru Mheshimiwa Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amenisaidia toka nilipopata matatizo mpaka hapa nilipofikia. Yeye ndo amefanya mpaka mimi nikaenda India nikapata matibabu, nimerudi mpaka sasa bado ananishughulikia. Na hata hivi hii safari ya kwenda shuleni amenisaidia yeye, vifaa vidogo vidogo vyote ambavyo vinahitajika shuleni, matumizi ambayo yanatakiwa vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya matumizi ya kutumia shuleni, yote kanisaidia yeye mwenyewe. Namshukuru sana, asante. Na pia napenda kuwashukuru Watanzania, wadau wote kwa kuweza kunisaidia mpaka hapa nilipofikia. Nasema asante sana. Nawashukuru sana, ila bado kuna mahitaji ambayo yanahitajika, maana bado na changamoto ya vidonda, bed sores, kuna vidonda vimenitoka, inabidi kuweza kutibiwa na vinabidi every day vio vinasafishwa. Na changamoto kubwa ni vifaa vya kuweza kusafishia, dawa, yani pamba, gozi na plasta, vitu kama hivyo ndio vinavyohitajika katika changamoto hii ya vidonda. Kwa niliposikia habari kwamba natakiwa nirudi shule nilifurahi, maana ni mwanafunzi ninayependa shule binafsi. Ila shule ambayo nilihamishiwa kutoka Mbeya kuja hapa Dar es Salaam ni Pugu, iko Ilala, sipajui vizuri ila inasikia tu ipo Ilala sehemu. Ndo waliponihamishia huko, na huko kuna watu ambao wana shida kama mimi. Kwa hiyo na imani naweza nikapata elimu bora, maana kuna wenzangu kama mimi ambao wanaweza kunipa moyo.
Labda uliwahi kusikia mazingira yake yalivyo kabla?
Nimewahi enda mara moja.
Ielezee basi, niliwahi kwenda pale nikaona.
Nilienda mara moja, nikaenda pale, walimu walinipokea vizuri, nikaongea na walimu, nikaona mazingira ni mazuri, nilipapenda. Nina mahitaji ambayo nahitaji msaada wenu kwa mahitaji ambayo yanahitajika kwangu mimi kwa ajili ya vidonda, na pia bado sijaanza kupata hisia kamili ya haja. Kwa hiyo kuna vifaa na vyenyewe kama catheter, pampers zinahitajika kwa ajili ya.
Mama yake Amos anaonyesha tumaini jipya sasa.
Kwa jina naitwa Swaumu Ramadhani Seseme, mimi ni mzazi wa Amos. Nafikiri mlishaniona kipindi cha kwanza. Nashukuru sana kwa kufika kwa siku hii tena ya pili. Mwenyezi Mungu awajalie kwa hatua zenu. Najua safari yenu ni kubwa sana, na safari hii kwa sababu umempenda kijana Amos kuja kumtembelea tena kutaka kujua hali yake kwa sasa inaendeleaje, nawashukuru sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu pia na watu wote ambao waliniitika kupitia vipindi vya televisheni, redio toka hapo awali waliposikia kipindi cha mtoto Amos ambaye alivunjika uti wa mgongo alipokuwa shuleni, alitumwa na mwalimu shuleni, akapanda juu akavunjika mgongo. Kwa sasa Amos anaendelea vizuri, namshukuru Mungu, nimepigana sana, nimepambana sana. Pamoja na alipata tena tatizo lingine ambalo alielezea yeye mwenyewe hapo awali. Kwa sasa anaendelea vizuri na anatarajia kurudi shuleni. Matarajio yake niliyapigania sana ili kutaka kujua kwamba mwanangu lini atarudi shule. Na hilo nilikuwa naliomba sana kwa Mungu, mtoto wangu arudi shule akasome. Maana kuendelea kukaa nyumbani atapata changamoto zingine. Namshukuru Mungu aliniitikia, na kwa sasa Amos anatarajia kurudi shuleni na amechaguliwa shule ya Pugu. Pamoja na tatizo lake alilokuwa nalo, namshukuru Mungu shuleni wamempokea vizuri na wamesema arudi shuleni asome. Na kama mnavyomuona ni mwanafunzi aliyekuwa kamili, namshukuru Mungu amevaa uniform mwenyewe, amependeza na ameniahidi, mama, mimi naenda shuleni lakini siendi kucheza, naenda kusoma na nitasoma kwa bidii pamoja na hali yangu niliyokuwa nayo, na nitahakikisha nitafika malengo ambayo Mwenyezi Mungu amenipangia. Mimi ninajisikia faraja kusema ukweli, ila sina la kuzungumza zaidi ya hapo, ila bado Amos anahitaji mahitaji mengi kutokana na hali yake ilivyo hapa alipo, amuvu mkojo wala haja kubwa. Kutokana na shule wameniambia kwamba swala hili watanisaidia, ila bado ana changamoto pia ya vidonda. Na kutokana na changamoto ya vidonda, yani haijanijalisha kwamba aendelee kukaa nyumbani. Nimeomba tu kwamba shuleni wamesema watamsaidia hivyo alivyo, watamsaidia vidonda, watamsaidia kumbadilisha akiwa amejichafua, pia navyo vyote watamsaidia, na ndio maana wamemkubali arudi shuleni. Kitu kilichokuwa makini sana kwake ni kumbadilisha tu Pampers. Na kwa sababu nilienda kwa daktari akanishauri kwamba mkojo unakuwa unaleta sana athari kwenye ngozi. Kwa hiyo akaniambia madam anarudi shuleni inabidi tumvalishe catheter ili kusaidia ule mkojo usimwendeleze vidonda. Kweli tumefanya hilo swala, na kwa sasa atakuwa anavyorudi shuleni atakuwa anatumia condom catheter kwa ajili ya kumuvu mkojo, na itamsaidia pia vile vidonda ambavyo vipo visiendelee kutoka. Mimi namshukuru sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Tulia Ackson kwa moyo uliokuwa nao. Maana kila tatizo ambalo alikuwa nalo Amos nilikuwa nikimuelezea ananisikiliza. Mpaka hatua ya mwisho nilimchukua Amos nikampeleka shule. Nilipompeleka shuleni, mwalimu alivyonikubalia kwamba Amos arudi shuleni, nikamueleza kwamba mimi mama nimehangaika, nimefikia hapa.
Ila nimeenda na mtoto shuleni na mtoto anatakiwa kwa sasa arudi shule. Na kutokana anatakiwa arudi shule, kuna changamoto hizi na hizi na hizi, na kuna vifaa vingi ambavyo vinatakiwa anunuliwe Amos ili aende shule. Kweli alinisikiliza na namshukuru Mungu alinitumia mchango wake, na hizi uniform zote ambazo mnaziona, Pampers na vikorokoro vyote vya shule ni pesa ambayo alinikabidhi yeye na ndo nimeitumia kwa ajili ya Amos. Namshukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Uendelee na moyo huo huo kuwasaidia si Amos tu na wengine pia, kwa sababu wapo wengine wenye mahitaji kama ya Amos. Mimi nawashukuru sana kwa sababu sikutegemea kama mwanangu atakubaliwa tena kurudi shule. Ila nawashukuru sana walimu wa pale, walinifariji kwanza nilipofika na wakaniambia mtoto anatakiwa arudi shuleni na tutampokea vizuri. Kwanza mtoto wako anaonekana yuko genius kabisa na atasoma kwa bidii, na wenyewe walimsisitiza kwamba ukirudi shuleni tunaomba acha yale ya Samola, ya Mbeya yote, ya yote uliokaa nyumbani miaka miwili yote. Sasa hivi tunaanza upya na usome kwa bidii, kwa sababu kuna mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma pale, na huyu mwanafunzi nafikiri ni alishawahi kunipigia simu, sasa hivi yuko chuo mwaka wa 4 sasa. Na aliniomba, Mama Amos, naomba mrudishe mtoto shuleni akasome. Mimi nimesoma Pugu na nina ulemavu sasa hivi, na mimi niliumia spinal. Kwa hiyo sasa hivi niko chuo mwaka wa 4, usikate tamaa. Kusema kweli nawashukuru sana walimu kwa kumpokea mtoto wangu, maana changamoto kubwa niliyokuwa na ambayo nilikuwa nasema basi tena siwezi, mwanangu hawezi kusoma, ni usafiri wa kumpeleka shule. Lakini nilipompeleka akasema huyu anaweza kukaa boarding na akasoma vizuri, ili mradi tu awe na vifaa ambavyo vinamtathmini yeye kwa hali yake jinsi ilivyo.
Mbeleko ndani ya kwetu.